Asante sana mtazamaji kwako wewe unapotutazama popote pale ulipo, tunazidi tu kukujuza yanayoibuka nchini. Kikao chetu cha siku ambacho kinatusaidia tu kuangazia yanayohitajika kujulikana, mipaka ya sheria, kesi ambayo imeibua dukuduku humu nchini ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa kwake mamlakani baada ya mahakama kuidhinisha kuwa aliondolewa kihalali. Basi studioni nipo nao wageni wangu wa siku, Sharon Jemutai ambaye ni mwanasheria na pia vilevile Luchetu Likaka, mchanganuzi wa utawala na uongozi. Sasa wacha tuchukulie pale ambapo tumeona awali, nilikuwa nawajuza, tunarejea tu pale pale. Ushirikishwaji wa umma, Jemutai, unaangazia kaunti ya Laikipia, wale ni wakazi ambao wanahisi hawakushirikishwa. Swala hili linazidi tu kuibuka kila mahali, sijui unalionaje?
Swala la ushirikishaji wa umma vile ninaangazia ama vile ninavyoangalia haswa kwa swala kama la Ebola ama maswala yanayoendelea pale Nanyuki, kuna maswala ambayo kwa kiwango fulani yanahitaji ama they are very urgent, sio mambo ambayo utaweza kupeleka through public participation, usubiri ndio uweze kutekeleza. Ikiwa ulisikia wakati kulikuwa na interview ya waziri wa afya, waziri wa afya alisema kuna sheria ambayo inawezesha waziri kufanya maamuzi fulani bila hata kuzingatia mambo ya public participation ama kuhusisha Mkenya, aswa jambo la afya, jambo ambalo linagusia majanga ambayo yanaweza tuadhiri. Nikikuregesha nyuma tu hapo nyuma, Malia, pale tulipokuwa na COVID-19, wakati kulikuwa na COVID-19 hamna mtu ambaye alikushirikisha kwamba nitakuweka lockdown. Hamna mtu ambaye alikushirikisha. Hamna mtu ambaye alikushirikisha kwamba nitakufungia usipite sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Lakini ilifanyika kwa maana ilikuwa ni kuzuia ama for the good, common good of Mkenya wa kawaida.
Lakini kulikuwa na mwongozo, Jemutai.
Kulikuwa tuna mwongozo na kulikuwa na mawasiliano ambayo yalikuwa bora. So jambo ambalo lipo sio ushirikishaji, ni mawasiliano kutoka kwa serikali. Mawasiliano, hiyo communication gap ama pengo ya mawasiliano. Mkenya wa kawaida anahitaji kuelezwa na kurudia tena mpaka aelewe. Hatungekuwa tunaona watu pale Nanyuki ama Laikipia wakienda barabarani kuexpress kwamba hawajaridhishwa, ikiwa wangekuwa wameelezwa ama wangekuwa wameelezwa zaidi kuliko vile wanavyoelewa kwa sasa. So ni jambo la mawasiliano compared to public participation, kwa maana kuna majanga ambayo yanakuja na yanahitaji suluhisho ambayo ni dharura.
Au la haraka. Jemutai anataja mawasiliano ndio chanzo kikuu kinachofanya wakazi. Luchetu, ndilo jambo unaloliona ama wakazi hawa hawana imani? Kwako wewe ni lipi unaloliona zaidi?
Kwangu naliona vile dadangu ameona, nakubaliana na yeye, mawasiliano. Lakini katika mawasiliano haya tatizo kubwa ni kwamba serikali imejitokeza na kujigamba, kiburi na kukosa kujieleza wasiwasi. Na swala nyeti ni kwamba mwananchi anauliza, mbona karantini itoke kule ipite, itoke kule Kongo ipite Uganda ipite Rwanda ndio ije hapa? Kumaanisha serikali ingejieleza. Serikali hii tatizo kubwa linalalo ni kwamba hawajielezi ama kuwasiliana mwananchi wa kawaida kwa heshima. Mwananchi wa kawaida anataka aelezwe tu, aelewe mbona yanafanyika hii. Kumbuka miundo mbinu ambayo tuko nayo pale, hiyo ni security installation. Ni place ambayo already iko is protected, huwezi fikia hapo kwa urahisi. Na hamna shida kujenga karantini pale, kushughulikia Wamarekani. Lakini vipi umemweleza Mkenya aweze kuelewa? Mweleze Mkenya akumbuke kwamba Marekani ni marafiki zetu ambao wametusaidia muda mwingi sana katika hali ya afya. Kumbuka kwamba serikali iliyopita walikuwa na makubaliano ya kwamba watatusaidia na kituo kama hiki kikitengenezwa. Kumbuka kile kilikuwa kinatengenezwa kule Kenyatta University kwenye chuo ambayo ileta mtafaruku pale, kwamba serikali ingejieleza vizuri. Lakini wakati waziri anajitokeza kwenye bunge na kuwadhalilisha wabunge kwa sababu anawaeleza kimasomaso kwamba hasitawahusisha wananchi wa kawaida, basi yale majivuno, kule kujigamba, kule kukosa heshima kwa mwananchi wa kawaida ndio kunawachochea hawa waweze kuandamana. Lakini wangeelezwa vizuri kwamba Tunaijenga, itawasaidia nyinyi, si Marekani peke yao, hata sisi wa Kenya tutafaidika. Mwananchi ataelewa. Mara nyingi uongozi haumaanishi utumie ile thorax, lakini waeleze tu kwamba ni hivi kunaendelea, kwa sababu serikali iko na jukumu kulinda mwananchi. Ikiwa Ebola itafika hapa, ole wao, serikali italaumiwa, kumaanisha kwamba iko na jukumu ya kutulinda. Kwangu mimi naona ni vyema mwananchi aelezwe kwamba hamna haja ya maandamano. Kituo hiki kinajengwa kwa sababu ya kuwashughulikia Wamarekani. Nakumbuka Wamarekani marafiki zetu ambao walitupatia sifa fulani ambayo imefanya kwamba sisi ndio the best tuna hold American interest hapa kwa region. Ni vizuri tu mwananchi wa kawaida aelezwe, lakini kumbuka wale wananchi wa Laikipia wana donda zuku ambalo linatokana na wanajeshi wale wa Uingereza kuwa pale na matatizo ambayo wamepata. Wanatoka kwa ile background kwamba wamewahi athirika na mambo fulani, ndio unaona wanapinga. Lazima tuwaelewe wanatoka wapi na vipi tutaweza kuwaeleza waelewe kwamba wakati huu haya si madhara tunawaletea.
Shikililia hapo Luchetu, umetaja jambo zuri sana, labda kuna zaidi ya kile ambacho kinawasukumia kupaza sauti. Kipi tofauti kinaweza fanyika katika muda mfupi? Maanake Jemutai amesema wakati wa dharura hamna nafasi ya kutoa maoni yaletwe, yasikizwe. Kipi tofauti kinaweza fanywa maoni yao yasikizwe na pia dharura iweze kuangaziwa?
Ingekuwa waziri angejitokeza kimasomaso sasa aelekee kule Laikipia, aketishe hawa viongozi na mwananchi wa kawaida, awaeleze umuhimu wa karantini hii na madhara ambayo inaweza kuwa na vipi wamekinga, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaamini kwamba wakiletwa hapa wale wa Marekani tutapata Ebola. Sio hivyo. Kwa sababu kule hiyo hospitali na hii kituo kinajengwa kinashughulikia hawa na watalindwa, na kuna muda ambao utapewa kwamba ukiwa mgonjwa hauruhusiwi kutoka pale mpaka uweze kumaliza muda fulani, kwamba hizo vigezo zote zimeweza kutimizwa na hamna haja wao waandamane. Na waeleze kwamba wale ambao watatibiwa pale hawatakuwa wanatoka nje, haitakuwa madhara kwa wao, na ikiwa Ebola itatokea, hata ikitokea hapa, basi bado tuna vituo vingine 23 za kitaifa. Shida ni majivuno ya serikali, dadangu, hamna wasiwasi hapa.
Naomba niongeze hapo na nimkosoe ndugu yangu.
Jemutai uko
Sio majivuno, ila tu nchi yetu tumezoea kuweka siasa kila kona, hata sehemu ambayo haifai tunaweka siasa, haswa kwa masuala ya afya. Ukiangalia mambo ya public participation ambayo kwa sasa tunapenda kuileta kila wakati, kuirusha kila wakati, wakati kuna shida tunasema ni public participation. Kulikuwa na mswada ambao, kulikuwa na proposal ya tuseme ilikuwa ina Kenya Power and Lighting Corporation, walikuwa wamesema wanataka kuongeza tariff yao ya stima, lakini wakati ikapitishwa through public participation, Wakenya wakakataa na ikabidi waziri akakuja akatupilia mbali, aliisikiza. So hata Waswahili wanasemanga mgala muue, lakini haki yake mpe.
Haki mpatie. Lakini Jemutai, ni kipi ambacho kinafanya Mkenya kila wakati kuwa anataka kusikizwa? Pale mtoto anapopaza sauti, mara nyingi ninavyojua mimi kama mama, mtoto unapomwambia kitu na anasema lakini hunisikize, ni kipi ambacho Wakenya wanahisi labda hakisikizwi, ndiposa kila wakati wanataka kupaza sauti kwa kila jambo? Wamejifunza lipi?
Ni utamu wa demokrasia. Utamu wa demokrasia. Sauti yako inaweza sikika anywhere, unaweza sema lolote na sauti yako ina count katika governance na uongozi ama utawala. Na kabla linitoke ama linikwepe, wacha nirejelee jambo ambalo alisema. Ndugu yangu aliagiza kwa alisema kwamba hakuna ile independence ya institutions. Jambo hilo naomba nilijibu. Judiciary, legislature na executive, kwa maoni yangu wako independent, ila tu kila wakati inakuwa ni fitina, inakuwa ni kuvutana ama ni ubabe wa siasa. Tunataka kuonyesha kwamba huyu yuko hivi na hivi na hivi. The reason mahakama ilitupilia mbali hayo masuala ambayo yalikuwa yamepelekwa pale mbele kwamba Rigathi Gachagua wakati alipelekwa kwenye seneti ama kwenye bunge, anahisi kwamba kulikuwa na predetermination, kulikuwa na bias fulani ama kulikuwa na mapendeleo fulani, kwa sababu yeye hanahisi. Na mahakama ama kisheria, we don't operate na kuhisi, ni sheria na facts, sio kuhisi. Huwezi sema ninahisi kwamba naibu spika ama naibu spika ni kama anaegemea upande fulani. Hatuhisi, ni sema yale ambayo ni ya ukweli kikatiba, kisheria.
Asante. Luchetu, uimara wa taasisi za kidemokrasia unazionaje kama ilivyo?
Hamna imara. Taasisi zetu zimeingiliwa na siasa, ukabila. Hamna merit kwenye taasisi zetu. Ndio na nilikueleza hivi dadangu, na pengine nitaguzia swala ambalo ni changamoto sasa hivi. Waelewa kwa nini wanafunzi wetu wanagoma? Wanafunzi wetu wanagoma kwa sababu wanaona jamii haina haki, wanaona kwamba jamii imepotoka. Na ndio hivyo mfano mwananchi wa kawaida anajitokeza mara kwa mara kugoma kwa sababu anaamini kwamba hatasikizwa. Na nitapeana mfano. Kulikuwa na swala la mswada wa finance bill ya 2024. Ukumbuke kwamba wananchi walipinga mengi sana, na baada ya kupinga mengi uliona yale yalitokea. Na baadaye rais alijitokeza akasema nitafanya haya marekebisho. Yale marekebisho hakuyatenda. Mojawapo ilikuwa kupunguza gharama ya kuendesha serikali na gharama ya kusafiri. Sasa hivi rais anasafiri kutoka hapa kwenda kule kwenda kule, na gharama nyumbani tuwafinywa. Anasafiri na ndege ambayo si ya Kenya Airways, ambaye nataka tujue aliyekodi hiyo ndege ama wale walimpa hiyo ndege ni wakina nani na gharama yake ni kiasi gani, na vipi angeweza kumtuma waziri mwingine. Kumbuka Kibaki hakuwa anasafiri kila mara kwa mara, lakini alitekeleza wajibu wake. Mwananchi wa kawaida anajitokeza kupinga wakati anaona kwamba anadhulumiwa ama anapoelezwa haelezi kwa uwazi. Njama fiche kwa mfano. Swala linajitokeza la KWS. Jana walimshika yule ambaye alikuwa Maraga ambaye alikuwa mkubwa wa mahakama ya upeo.
Jaji mkuu.
Aibu iliyoje kwenye taifa kama hili kwamba utajitokeza kwamba ni haki wanalalama kwamba hawajahusishwa kwa mwingiliano wa zile ekari 89 za KWS. Wapi public participation pale? Na ndio unaona wanalalama kwa sababu wameona kwamba kuna njama ficha. Na sio hiyo peke yake. Talanta Stadium, tuangalie gharama ambayo imetumika kuhakikisha kwamba tunajenga hii stadium ni hela ngapi. Mwananchi wa kawaida ukiangalia katika audit report, audit general's report, unaangalia kwamba kila mara kwa project kubwa kuna ufisadi, kwa project kubwa kuna ufisadi. Mbona tusiangalie ile? Ndio unaona mwananchi amepefuka kwamba kila mara atalalama. Hapa hivi mbona wanapinga? Wanapinga karantini kwa sababu wameambiwa Marekani imepana bilioni 1.7. Lile ndio mwananchi anaona na anaona inafanyiwa nini na sisi tutafaidika vipi. Hawaoni kwamba kuna faida itakuja kutokana na kutengeneza karantini hii. Niseme nini? Swala nyeti kubwa ni kwamba ikiwa taasisi zetu zitakuwa independent kwa kweli kwa sasa, kwa mfano kinara ambaye kiongozi ambaye ni National Police Service angekuwa ameresign kwa sababu ya yale mambo yalitokea hapa awali. Ikiwa kweli kwamba taasisi zetu ziko independent, leo mawaziri, hata waziri wa elimu angekuwa ameresign leo kwa sababu ya ile mambo ambayo yalitokea kwenye shule zetu. Lakini kwa sababu tunajigamba, tunajipiga kifua kama viongozi, na ndio unaona kwamba taifa linaelekea vibaya kwa sababu hatumsikizi Wanjiku. Hiyo ndio tatizo kubwa dadangu tuko nalo.
Asante. Jemutai, wanasema uwazi wa taasisi za kidemokrasia ambazo tunazitupia jicho zimetufanya sisi wa Kenya kama anavyoeleza Luchetu, sijui kama ndio mtazamo unaouona, na labda uwazi huu usipoangaziwa huko mbeleni hali itakuwa vipi?
Naam. Wacha niangazie jambo la kwanza. Mambo ambayo yalitendeka hapo jana kwanza. Kushikwa kwa aliyekuwa jaji mkuu Justice Maraga halikuwa jambo zuri. Kama mwanasheria hilo halikuwa jambo zuri. Ingawaje hawakuweza kumwekea charge yoyote ama kumwekea, alifikishwa tu pale station na akaachiliwa. Alikuwa jambo nzuri kama mwanasheria. Ila tu kwa hakika wa Kenya tuko na katiba na tuna demokrasia, lakini tunalitumia vipi? Tumependa sana kutumia jambo la maandamano ama kuweza kuprotest hata kwa njia isiyofaa. Kuna yale unaweza kupeleka petition, hata sheria inakwambia tembea kwa utaratibu, usiumize mwingine, usifungie mwingine barabara, usifanye lolote ambalo litakinzana.
Jemutai, tuanzie na hapo jana, dosari ilikuwa ipi waliokuwa wanaandamana? Manake kilichokuwa kinaibuliwa ni cha umuhimu sana panapokuwa na ujenzi katikati ya mbuga muhimu ya kitaifa, ni jambo ambalo linapaswa kuangaziwa.
Naam.
Dosari ni gani?
Naweza kusema walikuwa wamepata ruhusa ya kufanya yale maandamano ama ya kuweza kueleza hawajaridhishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na Hata kwa kampani ya polisi walikuwa wamepewa ile security, ila tu inasemekana kwamba kulikuwa na polisi wengine wa kitengo kingine walikuja wakawashika na kuwatawanya.
Tukimalizia.
Hilo jambo nalikemea, kusema ukweli, kama mwanasheria nalikemea, sababu inaeleza kwamba kuna vitengo ambazo hawana one form of communication. Ikiwa kuna wale wanawasindikiza na kuna wale wanawashika, hilo jambo nalikemea. Lakini Mkenya anaweza kueleza kutoridhishwa kwake kwa njia inayofaa. Wale walikuwa wanaeleza kwa njia inayofaa wangepeleka petition yao kwa ofisi ambazo zinahusika na wangesikizwa. Ila tu sasa kumechochewa kwa pakubwa. Wakenya wenzetu, wenzangu, na waomba mahali mpo, tafadhali tutumie maandamano kwa njia inayofaa, tuweze kueleza kutoridhika kwetu kwa njia inayofaa. Ingawaje katiba inatupa nafasi na inatupa haki, ni haki yetu kuandamana, ni haki yetu kueleza kutoridhika kwetu, lakini tuitumie kwa njia inayofaa. Kumbuka sheria inasema mahali haki yako inaanzia, yangu inaishia hapo.
Asante sana. Sharon Jemutai ni mwanasheria. Luchetu Likaka, mchanganuzi wa utawala na uongozi. Tukimalizia tu haya ya Mkenya akipaza sauti ni kama hasikiki. Jemutai naye anasema mnapoandamana fuateni vigezo vya sheria. Ni dosari gani unayoiona, mapengo gani unaoona mara nyingi Mkenya anapopaza sauti?
Dadangu, ukumbuke kwamba kama taifa tuko na historia, na historia hii ndiyo imewafunza Wakenya kubadili maadili yao na mwenendo yao mpaka wakati huu. Kwa nini? Wakati wanaona kwamba wanakandamizwa na haki haitendeki, walipata kwamba njia rahisi ya kuweza kuwasilisha malalamishi yao ni kupitia kwenye maandamano. Na hii itabadilishwa wakati viongozi wetu watabadili mwenendo zao na watupatie uongozi bora. Na hii ni kumaanisha kwamba sisi wenyewe kama jamii lazima tujiangalie, tuone ni viongozi aina gani ambao tutaweka pale mbele watuongoze. Linarejea kwetu. Ninasema hivi kwa sababu unapotazama Wakenya wengi, hasa tuangalie swala la wanafunzi kuchoma vyumba vyao ama shule, ni kwa sababu kuna mambo fulani wanaamini hawatatendewa haki na pengine wanaona hawasikizwi. Ikiwa tutabadili, tuwe na nafasi vile mwenzangu amesema, tuangalie penye sheria inafika na penye inaanzia, vipi tutaweza kupeana ile balance ili mwananchi wa kawaida aweze kuridhika. Linatokana na uongozi wetu ambao lazima tuweze kubadili. Hata wale wenye ambao tunaita duty bearers wakuwe na nafasi kwamba watatimizia Wakenya haki yao ipasavyo. Ikiwa utapatikana uko na makosa, tendewa haki, si kwamba utafanyiwa kwa njia ya ufisadi. Na ndio hivyo tumekuwa na mambo mengi ambayo tunalalama. Na nipende tu mfano nikimalizia. Swala la kuweka kamera kwenye barabara kwa mfano. Barabara zimewekwa za Nairobi hizi hazina ajali nyingi kama barabara ya Nakuru kwenda Nairobi ama Nairobi kwenda Mombasa. Lakini kamera zimeletwa hapa kwa sababu inataka kutumia kama kamera hii itatumika kubadilisha maadili. Wakenya wamefanya nini? Wameipaka tope kwa sababu hawaoni kwamba watapata haki kwa kamera hiyo kupeana ile information ili waweze kupewa ile fine. Kumaanisha kwamba lazima turejee tuone ni vipi tutabadilisha mienendo yetu kama taifa, wala si kutengeneza sheria. Si ati tunawachukia wanasheria, lakini wanasheria wanatukandamiza kwa sababu sheria kila mara badala ya kushughulikia maadili, taifa halitaongozwa tu hivyo. Lazima turudi nyuma tuangalie msingi wa sheria ni morality, maadili yabadilike, basi tutakuwa na taifa nzuri.
Asante. Anaitwa Luchetu Likaka, amesisitizia sana haja ya maadili na kisha sheria ifuate. Jemutai naye anasisitiza kwamba mara nyingi sheria haiangalii maadili. Asanteni sana. Sina la ziada, nitakuwa nalikunjia hapo. Amekuwa ni Sharon Jemutai, mwanasheria, Luchetu Likaka, mchanganuzi wa utawala na uongozi. Shukran sana waliojiongea nasi, ikiwa tu ni kuanzia mida ya saa 5 hadi kufikia sasa. Taarifa za saa 7 zinabisha hodi. Mimi sina la ziada, la kwangu jina limekuwa ni Milia Kisienya na kutakia alasiri njema.